Hello everybody, mambo inakuaje? Mimi naitwa Najma Paul wa EAST Africa TV na niko hapa kama face wa Namthamini 2022. I am very excited kwa sababu leo tumepokea ugeni mzito kutoka NBC Bank na niko na warembo wangu hapa wawili, kushoto yuko Irene, kulia yuko Brendan Sia, na tuna mambo mengi mazuri machache ya kuzungumza, mengi mazuri machache lakini ambayo hayatakuchosha kwa sababu tumepokea taulo nyingi sana kutoka NBC Bank na rasmi tukiwatambulisha kama wadhamini wetu wapya walioungana na sisi kwenye Namthamini mwaka 2022. Hello Irene.
Hi Najma.
Habari yako?
Salama kabisa.
Nimefurahi sana kuwa na wewe.
Mimi pia.
Naomba nimsalimie Brenda afu nitakurudi. Hi Brenda.
Hi Najma.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Okay, so Irene, naomba karibu utuelezee kwanza nini kimewagusa, nini kimewahamasisha mpaka mkaona kwamba sawa wanaanza kwenda mikoani tayari, move imeanza, but hebu ngoja tuende tukaweke kitu, let's be part of this.
Kama benki tumekuwa tukitoa michango mbalimbali kwa ajili ya kusupport jamii na elimu imekuwa ni moja kati ya nguzo zetu za muhimu sana ambazo zimekuwa zikituongoza tukitoa michango kwa jamii. Na tulipoona hii project ya Namthamini tuliguswa kusupport kwa sababu ni kitu ambacho kinamsaidia mtoto wa kike kuweza kuendelea na masomo yake na kubaki darasani bila kukosa siku zile darasani, na hivyo iweze kumuinua katika elimu ambayo anaipata kila siku. Kwa hiyo tukaona kwamba ni eneo ni zuri la sisi kuingia na kutoa mchango wetu, kuongezea katika ile michango mingine ambayo tunatoa katika jamii kila siku. Katika elimu tumekuwa tukisupport sekta mbalimbali, tumekuwa tukitoa madawati katika mikoa mbalimbali hapa Tanzania, lakini pia tumekuwa tukisupport katika swala la afya ambalo tukiangalia kwa namna moja ama nyingine hii project ya Namthamini inagusa pia kwenye afya pia, kwa sababu tukiweza kuwasaidia hawa watoto wa kike kuweza kupata taulo za kike kuwasaidia kila mwezi, tunawasupport waweze kuacha kutumia zile njia nyingine mbadala ambazo zinakuwa sio za kiafya. Kwa hiyo katika sekta ya afya pia tukaona kwamba inagusa kwa namna moja ama nyingine, na ni eneo ambalo NBC imekuwa ikichangia kwa muda mrefu sana. Kama unaweza ukakumbuka tuna NBC Dodoma Marathon ambayo tunaifanya kila mwaka kwa kipindi cha miaka 3 sasa, ambayo tunaifanya kwa ajili ya kuwasaidia wanawake kupambana na kansa ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo ni jambo ambalo NBC ni eneo ambalo NBC inachangia kwa muda mrefu na ni eneo ambalo tungependa kuendelea kuchangia. Tumefurahi kuwa part ya Namthamini Project na tunategemea kwamba kadri tunavyozidi kwenda tutaweza kuwasaidia wasichana wengi zaidi, kuweza kuwagusa na kuweza kuwasaidia waweze kufikia ndoto zao.
Wow. Brenda, kuna la kuongezea hapo kweli?
Kwa kweli tulifurahishwa sana na hii initiative ya Namthamini. Hivyo basi tukasema tukae chini tujaribu kusupport. Hatuwezi kutatua tatizo lakini hebu tusupport. Tukasema basi tumvushe mwanafunzi at least mwaka mmoja, kama alikuwa darasa la 6 asogee la 7, kama alikuwa la 7 amalize vizuri. Hivyo basi tukasema at least kwa mwaka mzima wanafunzi hata 250 waweze kukaa shuleni ili waweze kusoma na kuweza kuja kutimiza ndoto zao. Maana hao ndo the future. Na Najma wa kesho.
Ndo kina Najma wa kesho, kina Justin wa kesho na wengine wengi. Jamani, sisi tunawashukuru sana, tunasema asante, salamu nyingi ziwafikie NBC Bank. Tunashukuru sana jamani, 250 sio ndogo. So tuwape tu taarifa mapema kwamba Mtwara, are you ready? Sisi tuko tayari kwa ajili yako. Tutatua hapo tarehe 18, 19 tutaanza kutembelea hizo shule. We cannot wait. Kama bado unataka kuendelea kutuchangia, karibu ofisi zetu ziko hapa East Africa TV na Radio, Mikocheni, barabara ya Viwanda. Tunapokea bado taulo za kike zinahitajika. Kumbuka kwamba kwa mwaka huu tunataka kufikia wanafunzi wengi zaidi 5,000 na zaidi. So karibu sana uweze kumchangia mtoto wa kike. Tunasema Namthamini na simama naye.